Nitaanza kufundisha nyinyi mambo ya pesa. Hii pesa ni kitu mzuri. Pesa ni sabuni ya roho. Na ni mvunja mlima. Na ndio pale kwetu mlima, because tunapenda pesa, tumesikizana na hii kijana yenu William Ruto.
Welcome and welcome again to my YouTube channel, MIKEANN'S Reaction. Guys, I'm very glad with you for your great support each and every time, because things that you are doing for me, subscribing on my channel, commenting and even supporting my work, that is a great job. May God bless you so much wherever you are. I'm very humble with you guys. Okay, watch the video, then I will come for more reaction. But remember to give this video a thumbs up of subscribing, like, and even comment on my video, please.
Mheshimiwa Rais, sisi wa Meru tumetawaliwa vibaya. Bothikere mbwa kantikawe, mbwa kantikawe ngabana tera. Mheshimiwa Rais, nakwambia kwamba sisi wa Meru tumetawaliwa vibaya na wakoloni wa Afrika ngozi nyeusi. Mwaka wa 1960 tulisupport Kenyatta miaka 15, tukasupport Kibaki miaka 10, tukasupport Uhuru Kenyatta miaka 10, tukapatia Gachagua miaka 2. Hatukusema no, hatukusema one term. Kabuku wambu mugere ni mbu ni bwega. Gachagua mbu, Gachagua ui, Gachagua ui. Mheshimiwa Rais, tunasema ui kwa sababu gani? Wakati ule una announce viti, wakati ule announce viti za KRA, viti za KRA 1000. Mimi mwenyewe nilikuwa natafutia kijana mwingine kiti, nikakimbia kule KRA, nikiangalia kwa hiyo vitu zote naambiwa ni ya nani? Ni ya Mount Kenya. Nikiuliza wapi Kaberia? Hakuna. Wapi Kovai? Hakuna. Wapi Karai? Hakuna. Eti Mount Kenya ni Mwangi, Maina, Njuguna, Mugure. Mheshimiwa Rais, sisi tumeamua kuachana na hao watu. Tumeamua kuwa na sisi wenyewe. Kijana akizeeka anapewa title deed. Sisi tumezeeka, Wameru wamezeeka, Waisiolo wamezeeka, Watharaka wamezeeka, Waembu wamezeeka, tunataka title deed. Iboka title deed loi.
Members of the National Assembly, members of the County Assembly, sitting senator here I am, and a number of aspirants. We had a meeting that attracted 200, 319 leaders. We are happy that we have agreed on how to receive His Excellency in waiting, Edwin Sifuna, on 8th and on 9th here in Kakamega Town. Rally ya kwanza itakuwa Butere kule Sabatia, ya pili Ikolomani, Isulu Market, Shinyalu, Shinyalu Town, Lurambi in the CBD. Day 2 tutakuwa Mumias West huko Mumias Town, alafu Navakholo, Navakholo Market, Malaba, Malaba Town, Lugari, Lumakanda Town. Kabla tuanze siku ya pili, tutafanya maombi kwa kanisa la Kianglikani ACK kule Mumias Mwiboma. Harambee! Wananchi tunamwalika muje kwa wingi. Magari yetu ya kutangaza inaanza kuzunguka kesho saa 12 asubuhi. Muyapokee kwa shangwe na vikelekele. Thank you everyone. Have a good night.
Na mimi nataka niseme hakuna zoning katika area hii na Kenya. Sisi hatuna zoning. Ile kitu hatutaki kupigania ni ya rais peke yake, tunataka tukubaliane. Kiti ya rais lazima tukubaliane. Tuwe mtu mmoja. Hii viti ingine ya governor, senator, women rep, MP, MCA, hakuna zoning. So wewe kuja, weka mtu hapa Nyeri, weka kila pahali. Lakini watu tayari wameamua chama yao. Wameamua hajaamua? Wameamua. Na wananchi ni watu werevu. Hii vyama ya hapa mlimani ni karibu 30. Karibu 16 wamenitafuta usiku, nasema tumesikia umesema utamuomba Justin Muturi atuite pamoja, na wamefurahi sana. Sisi tunataka wale chama yote ya one term ya hapa mlimani, Muturi atuite zote.
Tutengeneze coalition ya hapa mlimani ya vyama ya one term. Yeah? Na kwa sababu tumetukanwa na Duale, tunataka tukubali hiyo jina. Tunataka tuite the Hyena Coalition. Wangapi wanapitisha Hyena Coalition? Sasa my brother JB, please convene all of us hapa mlimani. Kwanza tutengeneze the Hyena Coalition, mafisi wote ya kukula Kasongo na kumtafuna na kumumeza. Kasongo akuliwe asikuliwe? Atafuniwe asitafuniwe? Amezwe asimezwe? So we are saying sisi tunajua adui yetu. Na hapa we have no problem with each other. We have one common enemy. Na nimeona vyama vingine watu vijana wamepotea. Please, nataka kuomba within this coalition, let us focus on Kenya's problem. Shida ya Kenya ni William Ruto. Tusipigane hapa sisi na wenyewe. Umeona vile watu ya serikali wanafurahia watu wetu wakianza kupigania mishale. Mimi naomba watu wangu wale wa DCP, na nimemwambia hawa kina Methu na wengine, focus on William Ruto na watu wake. Within our one term movement, hata mtu akikutusi nini, wachana naye, kwa sababu kibarua iko mbele ni ya huyu Kasongo aende nyumba. We don't want negative energy. Fighting people within one term movement is negative energy that cannot help us. And finally, nimeona hii watu ya Rift Valley wamevamia hapa, trying to advise the mountain on how to choose their leaders, or whom to follow, whom not to follow. Nyinyi watu ya Rift Valley, tafadhali mheshimu hii jamii. You have no capacity to advise this community on anything. You need to spend time to advise William Ruto that watu ya jamii hii walimchagua, akawasaliti, akawahangaisha na akawadanganya. Amepewa Kenya within 4 years, ameharibu. Go and advise your son on what he can do the remaining 1 year before aende nyumbani. Don't come here to purport to give us any advice. We don't need it and we cannot take it. In fact, you are irritating us. Hao raia wakiona nyinyi mkiongea hapa wananyamaza tu, but they are irritated. Go and advise William Ruto. Alipewa urais na watu ya Kenya. Within 4 years, he has destroyed the country. He has made the country a country of goons. He has embarrassed everybody, including your community. Go and talk to your son and tell him he has embarrassed the people of Rift Valley before the people of Kenya. Amepewa uongozi na Wakenya. Ameharibu kila kitu. Ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu uchumi, ameharibu usalama. That is the man you need to go and spend your time advising. Don't come here purporting to advise the people of the mountain on what to do or how to conduct their issues and which leaders to support and which ones not to support. You have no capacity to advise this community. Muko chini sana. Hii ni watu ambayo wanaelewa. Na mngesoma na Ol Kalou, mmemwaga karibu 16 billion, you left with nothing. Sasa hii ni watu unaongelesha, hii watu ya Kalou walionyesha nyinyi. Don't waste your time talking to these mountain people. These people have already made decisions. And once they make decisions, they are final. There is nothing you can do. Take time and go and persuade your son to change his ways, to mend his ways, to stop attacking churches, to stop abusing the mountain, to stop stealing, to stop selling our public assets. He is the one who needs advice. The people of the mountain requires no advice from you. They already know what to do. They have made decisions. They are just waiting for the time. They are actually impatient. They are praying to God to provide another Ol Kalou kama inaweza patikana. So rais, tusaidie. Hata juzi nimekuwa Meru. Wameru wanasema si huyu Ruto atusaidie. Huyu senator anaitwa Kathuri ampatie minister tukuwe na uchaguzi hapa. Watu ya Meru wanangoja. So please, msikuje hapa purporting that you can advise the people of the mountain.
We supported Kenyatta 1. We supported Kibaki. We supported Kenyatta 2. Na hatuku complain. Na wakati tuko na mmoja wetu, our neighbor, our brother, our son, who 2032 tutasukuma yeye akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Ndio watu wengine na hapa wanatuambia ati tutoke ndani ya serikali, serikali ni mbaya, William Ruto ni mbaya. Tunawaambia hata kama ni mlima, tutaikata mara mbili, tupate title deed yetu ya Mount Kenya East, na wao wakae na title deed yao ya Mount Kenya West.
Political war in Mount Kenya.
Who will win this race? Because things are going bad for real. Okay, let us talk fact. Things are not good in Mount Kenya because they are, as we are talking now, groups are into two teams, a team of Rigathi Gachagua and team of opposition. So kumesemekana ya kwamba Rigathi Gachagua ana end up ku incite people na kuharibu that unity ambayo Mount Kenya ilikuwa nayo na Mount Kenya ilikuwa inang'ang'ana. So imesemekana ya kwamba people were saying that Rigathi Gachagua is making things to be hard because anajaribu kupush, but inasemekana ya kwamba yeye kitu ambacho anatazamia ni kusema nini? Kusema ya kwamba kila mmoja atapewa nafasi yake ama fursa yake kwa kile kitu ambacho atakuwa amekuja nacho kwenye meza. So hayo maneno yalitokana na Rigathi Gachagua kumjibu kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, because Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i walikuwa wanang'ang'ania kwamba they need that high rank to vie as a presidential candidate comes 2027. But Rigathi Gachagua has said that there is no way you will have that power and yet you don't have something high percentage. Yani you don't have people. Okay, ukiangalia your ground haufatwi na watu ama hauja incite watu kuleta kura kwa kikapu kimoja. So nia ya Gachagua akasema ya kwamba utapewa kile ambacho una deserve, na akasema ya kwamba iwapo Edwin Sifuna atakuwa the best, so be it, he is ready to support Edwin Sifuna no matter what, so that anaona that spirit ambayo Edwin Sifuna ako nayo yampaswa awe na kile kitu ambacho anahitaji. Hilo ni ya kwanza. Ya pili, anasema hivi ya kwamba Fred Matiang'i aliambiwa kwamba na kila mmoja, okay, Edwin Sifuna, Rigathi Gachagua aliwaambia kwamba kila mmoja aende kwa eneo lake atafute kura so that aje arudi kwa table, waeke chini, waangalie mtu amekuja na nini. So ikakuwa ni kana kwamba Rigathi Gachagua ameongea vibaya. So watu wakawa wanajitokeza wanasema ya kwamba is a high time Rigathi Gachagua ajue ya kwamba huu mlima umekuwa each and every time ukipitiza president na bado utapitiza president. But I want to tell you this for free that the something that William Ruto needs is to separate those unity of Mount Kenya so that kura zijigawe into two, na anajua kwamba kura zikijigawa into two yeye atakuwa we in a good position because anajua ya kwamba end of the day atakuwa amepata chochote, na ndiposa utaona kwamba hata Western Region anang'ang'ana kuhakikisha ya kwamba ameweza kupata kile ambacho ana deserve as a presidential candidate to be re-elected. Do you know that the best thing that president needs is to be re-elected comes 2027? But do you know that days ambazo zimebaki ni less than 300 days ambazo zimebaki so that we can enter with in a general election comes 2027? That's why utaona kwamba as we are talking now wako under pressure to fight and to make sure that wamehakikisha wamepata kile ambacho wanatazamia kukipata. So Rigathi Gachagua amekuwa like yeye ndio gumzo kwa kila mtu kwenye maeneo ya Mount Kenya, kwa sababu wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua anakuwa mtu like anajitakia kile ambacho anataka ni kuhakikisha ya kwamba chenye anataka kimeweza kutimia. So wakawa wanasema ya kwamba is a high time yeye pia ajue ya kwamba Kenya ina watu wengi na pia asupport mtu, ambapo yeye hajakataa kusupport mtu, na anasema ya kwamba mimi sijakataa kusupport mtu, bali kile ambacho nataka ni kuhakikisha ya kwamba kila mtu anajituma. So the best thing ambayo anahitaji ni mtu kujituma tu, but As we are talking now, mlima umejigawa into two na ni pigo sana na ni kitu kizuri ama ni furaha ya William Samoei Ruto. So guys, if you are watching me for the first time, please, I want to tell you that you are in a correct place. Remember to give this video a support of subscribing, like and even comment, because sometimes you watch my video but you forget to subscribe, to like and to comment. But this far, for real, I want to thank you wherever you are. May God bless you so much for your great support, my friend, my brother, my sister, because this work that I'm doing, it depends with your support, and I can see that you are supporting me each and every time. God bless you so much. Until we meet again in another video. You was MIKEANN'S Reaction.
And since Munya anasema one term, Muturi anasema one term, huyu Kivuti anasema one term, iko vita wapi? There's no problem. They are all saying the same thing. The only difference is the level of activity. Sisi tuko na bidii. And you know, there is no shortcut to hard work. There is no replacement for effort. So my brothers, please come, tusukume. Tukusikie mkutano huko, pande hii ufanye, pande hii sanya watu. Mimi nasimamisha mtu kila pahali. Ile kiti tutaelewana ni ya president peke yake. Na mimi nataka nipewe. Nisipopewa tupewe mwingine. Si ndio? Lakini ya governor Embu niko na mtu. Meru niko na mtu. So hao those two governor labda ndio wanalia. That one I cannot help them. Hiyo watajitetea kwa raia. But I am saying we have nothing against other political parties, especially hapa Mlimani. Na ujue mimi ninapenda chama zingine. Mbeere North, at the request of Justin Muturi and Lenny Kivuti, I stepped down a very popular candidate wa DCP, anaitwa Mbui. Na wa members wa DCP wakaniletea shida sana, lakini nikasema kwa sababu Justin Muturi amejitolea sana kwa ukombozi wa Kenya. He has been very active. He has been with us in every meeting. I said, let us step down the candidate as per his request. On top of that, mimi mwenyewe nikaenda mbele for 10 days na jeshi langu, na tukasukuma hiyo mpaka tukashida, tukaibiwa tukiangalia na macho. Ndio tukajipanga Ol Kalou. Mbele tuliibiwa kama tunaangalia. Mimi nilienda hapo for 10 days na jeshi langu to support a candidate wa DP, not DCP, which demonstrates that I am comfortable with other political parties in this mountain, because I not only stepped down my candidate, but went to actively campaign kwa candidate wa DP. In fact, nilikaa kwa nyumba ya Muturi, akanipatia pahali ya kulala na kitanda na maji na sabuni. Sasa kama unalala kwa party leader wa chama kingine, unaweza kuwa na shida na hiyo chama? I am comfortable. And Muturi has been wonderful. If there is one man who have walked this journey with us, tulikuwa na yeye kwa serikali, tukafukuzwa na Ruto kwa kusimama na ukweli. Na tunaheshimiana sana. Na tumekuwa na yeye all over Kenya tukipanga vile Kasongo ataenda nyumbani. But the other two brothers niliwaona juzi kwa Azimio, nimeona jana kwa press conference. Mi naomba hawa, we are also missing you in action. Bwana Kivuti, uko na mali, kuja ujiunge na sisi. Tufanye hii kazi ya kufukuza Kasongo. Peter Munya, come, we work together. And also build your parties. Please don't embarrass your parties. Usiweke candidate where you have not prepared. Because pale Emurua Dikirr waliweka wakapata kura 70. Hapo Ol Kalou 28. Sasa wanaanza kulia, oh, DCP inatunyanyasa. Sasa CDP tunauza kila siku. We want all parties to be strong. Our sister mother, wonderful iron lady, we respect her. Na kwa hii kazi amejitolea na tunamheshimu na chama yake. And we encourage all these parties ijiuze. Lakini that does not mean ati sisi tuache kuuza yetu tuwangoje. Si lazima kila mtu auze yake. Mimi niuze chama gani? Mimi nitauza chama kingine kweli? Kila mtu anauza chama yake. And there is no problem. In fact, I'll talk to Muturi aalike vyama zote ile iko hapa mlimani, wale tunasema one term. Tuongee, tukubaliane, how do we work? Eh? Kwa sababu sana mambo ya kuchunga kura, we need as many agents as practically possible. Mambo ya voter turnout ya kufukuza Kasongo, when we have many candidates from many political parties within the mountain, itafanya kazi yetu ikuwe rahisi.
Kwa hivyo mimi am for many parties na sina shida, lakini lazima niuze yangu. Hata hawa kama wanasema mimi nasema DCP ndio chama ya maarufu Mlimani, hakuna mtu nimezuia. Hata yeye asimame aseme chama ya PNU ndio yenye kusema katika mli, si wewe useme tu. Si nilikuwa Meru siku 5, si nimeondoka, si na wewe unifuate. Kila mtu auze chama yake, msikuwe watu ya kulalamika tu kwa press conference. Hii vyama hawezi jengwa kwa mahoteli. Na unajua mimi nimeambia hawa kila mtu walitaka tushinde mikutano Nairobi, our core principles. I said no, I'm against that. Kila mtu aende pahali ako na umaarufu, amobilize watu yake. Mimi nifanye, Kalonzo afanye, Matiang'i afanye, Martha afanye, Wamalwa afanye, Sifuna afanye. Tukimobilize watu wote, si basi tuketi. Na hakuna haraka. I want to tell the people of Kenya, there is no hurry to arrive at a single presidential candidate. We have time. First things first. How do you choose a candidate before you consolidate? We also need to sit down tukiamua ni nani. We look at the level of consolidation because that will be a factor. What have you consolidated? What are the numbers? Then tuongee for the comfort of the people of Kenya, because I can see the people are concerned about the naming of a single presidential candidate. In 2002, Mwai Kibaki was named as the flag bearer of the opposition on 14th of October 2002, when the elections were 27th of December the